Shalom, karibu tena kwenye kipindi chetu cha uchambuzi wa maandiko matakatifu, na leo inaendelea na sehemu ya 5 ya umakini kwenye kusoma Agano Jipya. Wiki iliyopita nilizungumza kidogo juu ya matumizi ya neno nuru kwenye Agano Jipya na maana yake kwenye Agano la Kale, lakini niombe nikupe maelezo ya msingi yatakayo kusaidia kuelewa yale niliyozungumza wiki iliyopita na haya ambayo nitaongeza leo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nitavirudia leo ili vikuweke sawa katika ufahamu wako. Inaomba ikumbukwe ya kwamba Biblia tunachotumia hiki, Biblia tunayotumia hiki sicho ambacho Yesu na mitume walisoma. Mathayo mpaka Ufunuo iliandikwa na mitume au wanafunzi wa Yesu baadaye. Kwa tayari hiyo inakupa picha kuona ya kwamba walipokuwa wanaandika, walichokuwa wanaandika, textbook yao, kitabu ambacho walikuwa na refer, kitabu ambacho walikuwa wanatolea mafundisho yao kwenye hekalu, kwenye sinagogi au kwenye madarasa kama darasa la Tirano, ilikuwa ni Mwanzo mpaka Malaki. Kwa walichokuwa wanaandika hivyo, walikuwa wanatafsiri hayo yaliyoko kule, kuanzia anaposoma Mathayo 1 mpaka Ufunuo 20 na walikuwa wanatoa kule. Kwa ni vizuri kujua ya kwamba unaposoma Biblia unatakiwa uanze kuiruhusu ijitafsiri yenyewe, hasa unaposoma Agano Jipya, kwa sababu Agano Jipya mara nyingi tumeitafsiri yenyewe bila kuhusisha na kitabu mama ambacho wameandikia kutokea kule. Nikisema kwa lugha rahisi, unaposoma Agano Jipya unatakiwa ujue mwandishi haandiki kila kitu. Mwandishi anaandika mambo machache akijua kwamba maelezo mapana unayo kule. Kwa hiyo unaweza tukatumia lugha rahisi, ungesema anatumia codified silence. Hasemi kila kitu kwa sababu anajua kuna mambo mengi unayo. Anajua kanisa la kwanza lina kitabu chenye Mwanzo mpaka Malaki, kwa hategemei kuandika kila kitu. Ni sawa na kwamba wewe tayari una story unayojua najua. Kwa unasema tu maneno mafupi ukijua mimi ni taarifa yale ambayo tayari najua yameandikwa. Kwa hiyo ndo maana nasemaga ni vizuri sana kusoma Mwanzo mpaka Malaki hata kama uelewi, kwa sababu unaposoma Agano Jipya inakurudisha kule. Nimesema hata unaposoma tu mstari wa kwanza wa kitabu cha Mathayo 1:1 inakurudisha Agano la Kale. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim, inakurudisha Agano la Kale tayari. Kwa huwezi kuepuka kusoma Agano la Kale kwa kukaa Agano Jipya tu. Kwa hiyo ningesema kwa lugha rahisi, unaposoma Agano Jipya unatakiwa ujiulize, habari hii ninayosoma imeandikwa wapi? Hii itakusaidia sana ili usianze kutoa maana yale maneno kichwani mwako. Usitoe kichwani, bali utaacha Biblia ikufundishe na ijieleze yenyewe kwamba ilikusudia nini. Kwa mfano, unaposoma kwa mfano nuru, matumizi ya neno nuru, kama ambapo tulisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari, sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi 6. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa maana Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani, toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wake Yesu Kristo. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani, angalia maneno kwenye sura ya 6, kwenye mstari wa 6. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani, ameng'aa, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Mpaka hapo tunaonyeshwa giza liko ndani ya mioyo ya watu, na yule ambaye amepokea Injili, nuru imeng'aa moyoni mwake. Ni wakati gani Mungu aliita nuru kutoka gizani? Lazima urudi Mwanzo. Stori hii inapatikana wapi? Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4 anasema Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Ukiendelea kusoma utagundua wakati Musa anaandika na iwe nuru, hakumaanisha jua au mwanga wa kawaida, lakini alikuwa anaongea habari zinazomhusu Yesu Kristo. Yesu mwenyewe, Yesu Bwana wetu, ambaye ni mwanafunzi mzuri wa Mwanzo mpaka Malaki.
Ukisoma kwenye Luka 24 mstari 27, wakati anatafsiri maandiko juu ya ufufuo wake, Biblia inasema wazi, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo Yesu alisoma Mwanzo mpaka Malaki kuonyesha mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Yeye akajiita nuru. Wakati anawafundisha watu kuhusu nuru, hakutoa hewani, alitoa kwenye vitabu vya Musa. Kwa sababu ukisoma kwenye Yohana 5:39 anapoongea na Wayahudi pale anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo anayonishuhudia, wala hamtakuja kwangu ili mpate uzima. Mstari wa 45 anasema hivi, mstari ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Akasema kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu yeye Musa huyo aliandika habari zangu. Yesu anasema kwa anajua kusoma Mwanzo mpaka Malaki, kuchambua habari zinazomhusu yeye mwenyewe. Yohana 8:12 asemaje? Basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Anatoa kwenye Mwanzo na iwe nuru, mimi ndio nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ukisoma kwenye Yohana 1:1 pale, naye hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa Mungu. Alafu pale kuna mstari anasemaje? Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Yesu anasema uzima kwa mwanzo ni nuru ya watu. Ukitumia neno uzima, Yesu anajua unazungumza habari zake, ambao kule Musa ameita nuru. Angalia mstari wa Yohana 9:5, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tayari nuru mpaka hapa anaonyesha kwamba yeye ndiyo hiyo nuru. Kwa ameeleza vizuri ya kuwa yeye ni nuru iliyokuja ulimwenguni. Ukisoma kwenye Yohana 3:19 anasemaje? Na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Akizungumza habari zake kwamba watu wamependa giza kuliko kupenda nuru. Na hapa alikuwa anaongea na Nikodemo habari za kiumbe kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa 16 tunauzoea kusema ule anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tukasoma kwamba kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni aje hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye, kwa njia ya yeye. Akasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee ulimwenguni. Akajump tena baada ya kutumia mfano wa nyoka kwenye sura ya 15, kama vile Musa alivyoinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwanadamu hana budi kuinuliwa juu ya nchi. Akaenda nyuma ya Kutoka, akarudi Mwanzo. Anasema na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Ndio maana Yesu anapozungumza maneno haya anazungumza habari zinazomhusu yeye mwenyewe na kuziita nuru na kujiita mwenyewe nuru. Hiyo huwezi kukwepa, huwezi kukwepa. Ukirudi kwenye Yohana, nitaka kuonyesha hivi. Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hapo asemaje mstari wa 4? Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kama unafikiria vizuri, utagundua swala la nuru na giza ni kitu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, unaona vikitajwa kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo Yohana 1 anatumia huo huo mfano wa nuru kufundisha habari zake mwenyewe. Ukienda mstari wa 6 anasemaje? Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja ili aishuhudie ile nuru, watu wapate kuamini katika yeye. Nuru, nuru, kuamini katika nuru. Kuamini katika yeye nuru hapa ni nani? Mpaka hapo najua unajua ni Yesu Kristo. Anasema huyo Yohana hakuwa ile nuru, bali alikuja aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kumbuka na iwe nuru. Alikuweko ulimwenguni, hata ulimwengu ulipata kuwako kwa huyo nuru sasa kuwako, wala ulimwengu haukumtambua, haukumtambua, haukumtambua. Paulo anasemaje?
Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasimwamini au wasimtambue au wasimkubali. Kwa kama na iwe nuru, maana yake ni watu wampokee Kristo. Ina maana giza lilobaki ni kwa sababu watu wengine hawakumpokea Kristo. Na hiyo iko wazi kwenye Great Commission zote. Unapofundisha nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Huyo amepokea nuru. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, huyo yuko gizani, au yeye ameamua kupokea giza badala ya kupokea nuru. Akatumia maneno hayo hayo ya kupokea na kukataa. Mstari wa 11, alikuja wa kwake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndo wale waliaminio jina lake. Kwa watoto wa Mungu tunaweza kuita kama kwenye kitabu cha Waefeso ni watoto wa nuru, au wamefanyika nao nuru kwa sababu wamemwona Yesu Kristo. Akatumia wazi kabisa kusema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno sasa ambaye tumeona ni nuru alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa huyo nuru ni mtu anaitwa Yesu Kristo. Musa aliposema Mungu akasema na iwe nuru, ilikuwa ni habari za kumhusu Yesu Kristo kuja kukomboa wanadamu, au injili yake kupokelewa mioyoni mwa watu na giza kuondoka. Kwa hiyo nchi iliyokuwa ukiwa, nchi ambayo giza lilikuwa limetanda juu yake, sasa inafanyika kuwa nuru au kutokuwa na giza. Kwa unaweza ukajibu kwa lugha rahisi. Musa, narudia tena, Musa hakuwa anaandika haya mambo ya kitabu cha Mwanzo kuandika historia au jiografia. Alikuwa anatumia lugha ya picha ya historia na jiografia na mambo yanayozunguka historia na jiografia kufundisha habari za ukombozi wetu katika Kristo. Kwa hiyo Biblia sio kitabu cha historia, ni kitabu cha ukombozi. Na ndio maana hata unaposoma yale majina, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, lengo lake lilikuwa ni moja tu, kumfunua Yesu Kristo. Ndio maana ilipofika Yesu alipozaliwa, story ikaishia pale. Kwa hiyo pointa ya maandiko ni Kristo. Alisemaje kwa Wayahudi? Na ni vizuri kukumbuka haya aliyoyasema kwa Wayahudi mara zote, kwa sababu ni ya msingi na kwako pia. Yohana 5:39 hadi 40. Mwayachunguza maandiko. Maandiko yaliyokuwepo ni Mwanzo mpaka Malaki, kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani ya hayo maandiko, ndani yake. Na hayo maandiko Yesu anasema ndiyo yanayonishuhudia. Kwa kitabu cha Mwanzo 1:1 yanamshuhudia Kristo, 1:2, 1:3, 1:4 yanamshuhudia Kristo. Ile 1:26 ambayo tunatumiaga mara nyingi na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, yanamshuhudia Kristo. Ili ukimpata Kristo ndo upate huo uzima. Kwa hiyo unapotafuta uzima unatakiwa upate kwanza Kristo. Maandiko ni ushuhuda wa Kristo, ili ukimpata Kristo ndo upate uzima. Kutafuta uzima kwenye maandiko ni kupotea. Unatakiwa kwenye maandiko umtafute mtu. Kwa hiyo nuru pale ni lugha au lugha mbalimbali ambazo mwandishi anatumia kufundisha habari za Kristo. Na ndio maana ni vizuri sana. Ndio maana kwenye TKU anasema mnajifunza maandiko kwa makini, nanyi mnafikiri kwamba yanawapa uzima. Maandiko haya yanaeleza habari zangu, mstari wa 40, lakini mnakataa kuja kwangu kuupata huo uzima. Kosa ni kutafuta uzima katika maandiko. Njia sahihi ya kuchunguza maandiko ni kumtafuta Yesu. Kwa unaposoma Mwanzo 1:1, usipomwona Yesu Kristo, ukaona tu kilichoandikwa pale, ukaona uumbaji, ukaona historia ya uumbaji, ukaona mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa, ukaona fulani akamwoa fulani, ukaona vita, ukaona matukio hapa na pale, ukaona kuchinjwa kwa wanyama, ukaona safina ikijengwa, ukaona Nuhu akifanya hivi, ukaona Lutu akitoka Sodoma na Gomora, ukaona wakitoka Misri kwenda Kanani, ukaona manabii wakitoa unabii. Kama humuoni Yesu Kristo, unachunguza maandiko vibaya. Na Yesu anasema mwayachunguza maandiko sababu mnadhania kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo anayenishuhudia. Akasema wala hamtaki kuja kwangu. Kwa hiyo ukichunguza maandiko vizuri, yanakupeleka kwenda kwa Yesu Kristo. Ukimwona Yesu Kristo, umeona uzima, umepata uzima. That is very important. Na kwa sababu hiyo anasema kwenye mstari wa 45, msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kumbuka anawaambia wana Wayahudi ambao wana vitabu vitano vya Musa.
Musa anasema mkisoma vibaya mtaishia kupata mashtaka, kwa sababu Musa aliandika nini? Aliandika habari zangu, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Msipoamini maandiko ya Musa, mtaamini wapi maneno yangu? Kwa Yesu na Kristo Yesu anaonyesha kwamba Musa kuandika yale aliyoandika alikuwa anaandika habari zinazomuhusu Yesu Kristo. Kwa unaposoma Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati, unatakiwa ujue mwandishi alikusudia kumfunua Yesu Kristo. Kwa unaposoma Agano Jipya unatakiwa ujue kwamba kwenye lugha zile za picha, kwenye kuumba na iwe nuru, kwenye na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwenye mbegu izae inayofanana, kwenye mianga sijui miwili, kwenye bustani ya Edeni, kwenye Adamu na Hawa, kwenye mtu atamwacha mama yake na baba yake, kwenye Kaini sijui kufanya nini, kutoa Abili kutoa sadaka na kukubaliwa, kwenye Ibrahimu kutoka nyumbani kwao na kuahidiwa uzao wake kutoka nyota za mbinguni, kwenye akina Isaka na akina Yakobo, kwenye Waisraeli kutoka Misri, kwenye wafalme wa Israeli, kwenye manabii kutoa unabii, kwenye Zaburi, kwenye kitabu cha Ayubu, kwenye Mithali, kwenye manabii wote wale unawajua pale, kitabu cha Maombolezo, akina Danieli. Ukisoma kama jicho lako halijasafishwa kumwona Yesu Kristo kwenye Agano la Kale, huwezi kuelewa. Kwa tayari unaposoma Agano Jipya unatakiwa ujue kwamba wanatoa habari hizo kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Na ndio maana mwandishi wa Waebrania sura ya kwanza anapoelezea hilo anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na kwa namna nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Mwana. Hasemi kwamba wale ni tofauti na huyu kwa lugha, kwa maana ya walichosema ni tofauti. Wanasema hawa walitumia njia mbalimbali kwa namna nyingi na kwa njia mbalimbali walitumia njia hiyo kueleza kile ambacho Yesu alipokuja akasema katika uhalisia. Kwa wao wanatumia nuru, Yesu anasema mimi ndio hiyo nuru na ukija kwangu unapata uzima. Wao wanatumia nyoka wa shaba, Yesu anasema mimi ndio huyo, nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta watu wote waje kwangu. Wao wanatumia labda safina, Yesu anatumia kitu hicho hicho kuelezea habari zake. Wao wanatumia hema ya kukutania, Yesu anasema libomoeni hekalu hili nami nitalijenga ndani ya siku tatu. Wao wanatumia lugha hiyo Pasaka. Mwandishi wa Korinto anasemaje? Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Kwa ukianza kusoma maneno haya unatakiwa ujue kwamba hao wenyewe wa Mwanzo mpaka Malaki walimhubiri Kristo. Tofauti ni kwamba sisi tunaona uhalisia na ufunuo wa kile ambacho tunakisoma kule. Yesu Kristo amekwisha kuja, ambaye ni nuru ya ulimwengu, ambaye ni sura na mfano wa Mungu, ambaye yeye ni sura ya Mungu, ambaye ni chapa ya nafsi yake. Mwandishi wa Ibrania anasema ili kwamba sisi tunamwamini yeye tunapata yale ambayo tulikuwa tunatafuta kupata katika Mungu, uzima wa milele, kufanyika sura na mfano wa Mungu. Na sisi pia tuna nuru, tunakuwa nuru ya ulimwengu, tunakuwa na nuru ya uzima, au uzima wa Mungu ndio unaoangaza kutoka ndani yetu, au ndio una affect ulimwengu kutokea ndani yetu. Mpango wa Mungu ni uzima ambao Musa aliandika nuru. Kwa mpaka hapo ni vizuri kuangalia matumizi ya nuru kuhusiana na Mungu. Na Yohana ametumia maneno mengi sana kuelezea habari za Mungu na nuru na uhusiano uliopo. Na hata ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 1:1, waraka wa kwanza wa Yohana asemaje? Lile neno lililokuwako tangu mwanzo. Kumbuka Mwanzo wa Yohana ni kitabu cha Mwanzo, lililokuwepo tangu mwanzo, tulilolisikia, tukaliona kwa macho yetu, tukalitazama kwa mikono yetu, tukalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Angalia, na huo uzima ulidhihirika, nasi tumeuona, nasi twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba. Hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri ninyi, ili nanyi mpate kushirikiana na sisi, na ushirika wetu pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na hayo twaandikia ili furaha yenu iwe timilifu. Mstari wa 5. Na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuhubiri kwenu, kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Ukisikia Mungu ni nuru, Yesu ni nuru, ni kitu kimoja, kwa sababu Yesu ni Mungu aliyedhihirika katika mwili. Anasema tukaligusa, tukalipapasa, tukagundua kwamba kumbe Mungu ni nuru na kwamba giza lolote haliko ndani yake. Kwa mpaka hapa najua mtu anayepokea Mungu anapokea nuru au anapokea uzima. Mtu aliyemkataa Mungu amekataa nuru au amekataa uzima.
Anaishi na kutembea gizani hawapo ulimwenguni. Baba amekubariki sana na kutakia wakati mzuri, na usikilize series zinazofuata. Amen.